Sina shaka kitendawili kimeteguka kwamba mara baada ya kusitishwa kwa mchakato wa uchaguzi wiki iliyopita, hatimaye kamati hiyo hii leo imetoa mwafaka kwamba uchaguzi uko pale pale Agasti 12 makao makuu ya nchi mjini Dodoma, na wajumbe wa kamati hiyo wakiteuliwa wapya, lakini mwenyekiti akisalia ni yule yule Revocatus Kuuli, na mchakato utaendelea na kesho kutatoka taarifa zaidi kuhusiana na mwenendo mzima wa uchaguzi huo. Tuelekee sasa kwenye maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao, ambapo wakati timu mbalimbali zikijiandaa kwamba baadhi ya walinda mlango wa kongwe hapa nchini wanawanoa makipa vijana ili kuwajenga vizuri kabla ya kupata timu za kujiunga nazo. Juma Kaseja na Shaban Kado wamechukua jukumu la kuwanoa makipa hao vijana kwa makusudi ya kuwajenga kabla ya kupata timu za kuchezea msimu ujao wa ligi. Mwandishi wetu Evans Muhando hii leo ametembelea mazoezi hayo na kuandaa taarifa ifuatayo kuhusiana na mpango huu wa magolikipa wakongwe kuwanoa vijana kabla ya kujiunga na timu mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara.
Asubuhi magolikipa hao wachanga wapo mazoezini chini ya golikipa mkongwe hapa nchini Juma Kaseja. Nini hasa dhumuni la yeye kuwanoa magolikipa hawa? Kaseja anaeleza huku akiungwa mkono na kipa wa zamani Ivo Mapunda.
Tunajaribu kuwachukua vijana ambao ni magolikipa wanakuja tuweze kuwasaidia. Sisi tumefundishwa na makocha wengi wa magolikipa, tumepata vitu vingi. Okay. Sisi tumecheza kwa muda mrefu, kwa hiyo kitendo cha kufanya nao mazoezi ni kujaribu kuwaelekeza baadhi ya vitu ambavyo tunaona ni mapungufu kwao, ili nao waje kuwa magolikipa wakubwa waweze kuja kulisaidia taifa.
Nimefurahi sana wanafanya mazoezi na wakiongozwa na maseniors ambao ni Juma pamoja na Kado, na hii inaleta taswira kwamba kuna kitu ambacho nao pia wanataka kuwasaidia vijana baadaye wao wawe kama wao kwenye level waliofikia.
Pia Kaseja anasema tatizo la soka letu ni kukosa mfumo mzuri wa kuuza wachezaji wachanga, huku mmoja wa magolikipa hao akielezea kile anachokipata toka kwa magolikipa hao wakongwe.
Sio magolikipa, wachezaji wengi wa Tanzania hawakupata misingi mizuri wakati wanakuwa ya uchezaji, kwa hiyo ni problem kubwa. Tunashukuru Mungu, sisi tumepita mikononi mwa makocha wengi, tumefundishwa vitu vingi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia yale mapungufu ambao walikuwa nayo, tunajibu kuwafanyia kazi.
Kiukweli kwanza ni pressure kufanya kazi na kufanya mazoezi na Juma Kaseja na Shaban Kado, kwa sababu ni watu ambao tumekuwa tukiwaona kwa muda mrefu. Kwa hiyo kufanya nao mazoezi inatuongezea morali, lakini inatupa vitu vipi ambavyo hatujapata kwa walimu wengine.
Mimi ni Evans Mhando, TBC, Dar es Salaam.
Na mwana.